Naye wewe, si ndio?
Mimi sipendi.
Kwa nini upendi?
Wewe ulimloga, ulimlazimisha.
Sijamloga.
Swali langu la mwisho kwa ndugu Baros Baruani, baada ya wakati tunaongea naye nilimuuliza kuhusu kama unavyojua Baros ni mmoja kati ya mwanaharakati bora kabisa ambaye anafanya kazi yake nzuri kwa community yetu. Nikataka kumuuliza mwaka unakwenda kumalizika ni mambo gani na ni kitu gani anatamani kuambia ndugu jamaa na marafiki ambao wanapatikana diaspora nzima, tukizungumzia Marekani na sehemu tofauti tofauti, kuhusu mwaka huu ambao umeisha, pia na mwaka ambao tunakwenda kuanza wa 2025. Baros alifunguka kwa urefu, naomba tumsikilize.
Lakini swali la pili katika ile swali la mwisho ni kwamba kitu ambacho ningekitaka kwa jamii kukifanya na kukiacha ni makanisa yetu, aidha mapastori wetu, kuacha kabisa kualika watumishi wa Mungu kutoka zaidi sana Tanzania. Tualike watu kutoka Kongo, tuwahimize watu wa Kongo kuwaalika wao kuja kwenye hii nchi. Maana yawezekana ukawaalika watu na huyo huyo mtu unayemwalika yeye tena akawa wa kwanza kukudharau. Hii nimeisema na nimeisema kwa watu wote wasikilize hichi. Makanisa tunayoalika watumishi kutoka nchi ya nje, tualike watu kutoka nyumbani kwetu Kongo. Hawa tunaoalika kutoka kule makambini, hata walikosa kutuheshimu wakati tuko kwao, tuwaache kwanza kidogo, lakini tuwaalike wa nyumbani kwetu, maana sisi hatuna shida na wale watumishi walioko nyumbani. Lakini zile nchi tulikotoka tulikuwa utumwani, unajua, mpaka sasa hivi tunaendelea kuwa utumwani. Tualike watu wa pale nyumbani kwetu Kongo. Hii ninaituma ni salamu tu kwa makanisa yanayoalika watumishi, ikiwemo na kanisa za mjini za hapa Texas. Tualike watu kutoka nje ya nchi kwetu nyumbani Kongo. Tubadilishe mfumo, maana tunaoalika hawa watu wanakuja huku, wanarudi wanajenga kwao, wanakuja kutukusanya pesa, wanaenda kujenga kwao, lakini kwetu tunapaacha vivyo hivyo. Unaona hiyo. Kitu cha pili katika hilo hilo swala ni kwamba watu wa invest nyumbani kuliko kuinvest nje ya nyumbani. Kuinvest nyumbani ni kwamba kujenga, kufanya business, kufanya miundombinu kwetu nyumbani Kongo kabisa. Walioko Australia, walioko Uingereza, walioko Marekani, walioko Kanada, walioko China, walioko sehemu zote zile ambao ni Wabembe, tujitahidi kuinvest nyumbani. Tukiinvest nyumbani, ili swala litakuwa ni bora zaidi. Tatu na mwisho, tunajua kwenye swala la vijana, vijana wetu huku itafika hatua watashindwa kujua lugha za nyumbani kwa maana ya tabia ambazo zipo hapa nchini. Na ni hasa wa vijana tu wasiweze kuoa jamii zingine ambazo zimekuja huko mbali, wasioe wazungu, maana kilichomo ndani ya wazungu hawakijui. Waoe watu ambao wanajua mila na desturi zao. Hiyo ni pendekezo kwa Mwalimu Baros. Lakini pia pendekezo langu la mwisho ni kwamba wanaohoja au za haja au hoja, na waoaji wanaohoa wanaweza kuoa, lakini wale wanaoolewa pia wasiweke mali nyingi. Maana kuweka mali nyingi na kuoa mwanamke mali nyingi na watuma vijana kuweza kukata tamaa na kuanza kurendeza wanawake tena. Tunakuwa kwenye mfumo wa Kiafrika, kuwapa wanawake mimba na kuwaoa. Umeona hiyo? Kwa hiyo mimi ningeshauri tu kwa watu wote duniani, mila hizi za Wabembe, unajua sisi Wabembe tuna kitu ambacho tunajitakia kufanya. Kwa kama tumejitakia kufanya, sasa hivi mwanamke anaolewa 20,000 za dola ambazo hata babu zetu sisi hawakuweza kufanya hivyo. Hakuna babu yetu aliyeoaga mwanamke dola 20,000. Hayupo. Au baba yangu mimi aliyenizaa kwamba alioa mke wake 20,000 za dola, hizo kitu hakipo. Lakini kinaanza kutendeka. Na Mbembe usimpe pato. Ukiwa na pato kidogo tu anajitutumua. Mbembe ukimpa pato, yani akipata kitu kwamba anapata hela kidogo, basi Bei kama nyanya ilikuwa inanunua dola 1, utainunua dola 100. Kwa hiyo Mbembe, hiyo ni tabia ambayo tumeiga kutoka kwa sisi, tumeiga ya kwetu wenyewe. Kwa mimi ningehasa jamii yangu, hasa walioko Marekani, tuache mambo ya kwenda tunapandisha bei za kuoa vijana mpaka ziende kufika dola 20,000, 25,000, kuliko kupanda hizo bei zishuke ili kwamba vijana hawa tuwape fursa. Maana siku hizi vijana nimeongea nao wamesema kwamba wao wanafanya kazi zao zote mpaka tu apate kwanza pesa za kumuoa mke wake. Kwa hiyo imekuwa kama bill imewekwa ya vijana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hiyo niliyoisema imetosha, na sauti nimeipandisha mimi mwenyewe mpaka volume imefika mwisho, ili swala lisiendelee. Maana kuna clip ambayo nimeiona ikizunguka mtaani ikasemaje? Ikasema kwamba vijana waoe hivyo hivyo, huku tuko kwenye pesa. Huku nani alikwambia huku tuko kwenye pesa? Tunafanya kazi huku, tunafanya kazi na kuna mipango ya kazi. Wewe unaoa mwanamke, lakini pia ana gharama. Kwa hiyo ninawasemea vijana ambao bado hawajaoa. Kuna clip ambayo ilitembea ya mtumishi fulani anasema kwamba vijana wajitahidi tu waoe hivyo hivyo 25,000 mwanamke wake. Juu ya kumheshimu. Unamheshimu mwanamke, baada ya siku mnakosa kupata maisha yaliyo sahihi. Haya, umemwoa huyo mwanamke 25,000. Familia ya ukweni na nyie mmetoa ngapi kwa kuweza kulinda hiyo familia? Umeona hiyo? Kwa hiyo mimi ninafikiria kwamba watu wasifikirie tu kuoa hela nyingi kwamba ndio maisha. Hapana, hapa tuko kwenye eti hapa kuna hela. Hapana. Hapo watu wanafanya kazi. Umeona hiyo? Hapa watu hapo wanafanya kazi. Kwa hiyo sauti yangu ipandishwe upya. Maana tukiendelea kuhimiza watu kwamba waoe kwa dola hizo, itafikia hatua mtu anaolewa 30,000. Hiyo haipo. Hiyo sio sawa. Na ni kitu baadhi ya vitu ambavyo vimenichukiza, kuona mtu anasema mwanamke aolewe 50,000 za dola. Hiyo vile vimenichukiza sana kwenye mitandao ya kijamii, na hicho kisiwekwe na kisibainishwe kwamba inaweza kuwa ni kweli. Kuliko hivyo pesa zishuke. Pesa zishuke, mtu asiolewe zaidi ya 10,000 za dola, ili kwamba kutengeneza mustakabali wa watu kupata maisha na kujenga maisha hapa Marekani na nchini. Wa vijana walio wengi watashindwa kuinvest nyumbani kwa sababu tu wanafanya kazi ya kuoa mwanamke. 20,000 za dola ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi kibao kabisa. Kwa hiyo tuambie watu na jamii yetu tulio nayo, haya mambo tusiyapitilize. Tukiyapitiliza yanaenda bure. Kuna vitu kama bridal shower zinakula pesa nyingi sana. Baby shower vinakula pesa nyingi sana. Wedding zinakula pesa nyingi sana. Unaona hiyo? Birthdays zinakula hela nyingi sana. Kwa hiyo watu wanafanya vijisherehe hapa ambavyo vinatumia hela nyingi sana ndani ya familia moja. Unaona hiyo tabia inabidi tupunguze hiyo tabia katika familia mbili, kuelewana tu, bwana tufanye hivi na hivi, na watu wanafanikisha hizo. Na hizo pesa ambazo wangeziweka pengine zitasaidia yule kijana ambaye amemuoa mke wake, kwa kuweza wao kuweza kuduni na kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ningeambia jamii nzima ya Marekani na duniani, popote pale alipo Mbembe, usione kwa sababu umepata pato tu maana yake maisha yamebadilika, umekuwa bosi na wewe umekuwa. Hakuna Mbembe ambaye amesha kujenga business, aiza akajenga kampuni, hayupo. Sasa hela iko wapi? Hakuna ambaye amejenga kampuni. Unaona? Kwa hiyo tunaenda tunaambizana tu ni mambo ya kujazana, tunajazana jazana, lakini hatuna point ya kufanya. Hatuna point. Hatuwezi kutoa mtu akawe mbunge, aiza akawe rais wa Kongo. Hatuwezi kumtoa huyo mtu mpaka sasa hivi. Vijana waingie shuleni wasome, wapate madigrii. Wapate madigrii. Hiyo itakuwa ni vizuri zaidi. Umeona? Hiyo ni vizuri zaidi. Tunao vijana ambao wamesoma hapa Texas, hapa Dallas, tunao kabisa. Kama dada yangu nani huyo, Annabella, amepata degree ya nani ya sheria. Mpaka sasa hivi ni afisa polisi. Ni mtu amehitimu uloya, sasa hivi ni lawyer. Sasa amefanya vizuri, hata kama ataolewa yule yuko sawa. Kwa hiyo vijana wakae wasome, wamalize shule, kama wataoa waoe, lakini wakae tu wamalize shule. Wakimaliza shule wanapata mambo yao. Hii ni nchi ya investment. Kwa hiyo wa invest katika hayo. Asante sana.
Unatembea naye wewe, si ndio?
Mimi sipendi.
Kwa nini upendi?
Wewe ulimloga, ulimlazimisha.
Sijamloga.